Aviator, rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Alafu anaendelea kufumbia macho swala kama hili.
Swala gani hilo?
Wewe umeona Kayoko amechezesha mpira sawa? Kayoko amechezesha mpira sawa?
Kuna matukio gani ambayo unahisi Sio bora?
Goli ametunyima. Penalty ametunyima. Mtu anaenda kulalamika anamsukuma. Wewe uliona wapi? Uliona wapi? Ongeeni ukweli waandishi. Ongeeni ukweli. Kayoko hatufai. Alafu anaishi Uswahilini. Huoni kama anahatarisha maisha yake? Anahatarisha maisha yake. Ni mjinga.
Lakini mmekubali kufungwa.
Hatujakubali. Kaka, Kayoko. Mpira hujachezeshwa kihalali. Kama wamepanga mipango yao, wacha endelee na mipango yao. Lakini hamna fair play kabisa yani. Hawajatuzidi, wamebebwa. Waendelee kubebwa hivyo hivyo. Waendelee kubebwa hivyo hivyo. Sisi hata wakichukua bingwa mara 1000 wataitwa mabingwa wa historia, hamna faida yoyote. Simba atacheza klabu bingwa kila mwaka. Wapuzi wakubwa. Mimi nimekasirika. Imeniuma sana.
Pole sana wana Simba.
Wacha waendelee hivyo hivyo, lakini mwisho wake watauona. Wanahatarisha maisha kwenye nchi hii.
Alama 5 sasa wanakuwa wamewazidi.
Pamoja na hayo, mimi nakwambia kama wataendelea hivyo, waandishi ongeeni ukweli. Wanahatarisha amani ndani ya nchi hii. Sababu refa hayuko fair. Refa hayuko fair kabisa.
Bwana, sasa TFF wafanyeje kwenye hili?
Warudishe VAR. Wamefanya makosa.
Sio VAR.
Wamefanya makosa.
Atakiwa refa atoke nje Tanzania.
Lagije yuko wapi?
Refa dabi atakiwa refa atoke nje Tanzania.
Lagije yuko wapi? Kayoko bado hajakomaa, hawezi kuchezesha dabi kila mara, wanamteua yeye. Na sisi tunajua Kayoko yuko chama gani. Tunajua.
Yuko chama gani?
Tunajua.
Kayoko Yanga.
Tunajua. Na anamiliki kadi.
Kayoko Yanga.
Leo mimi namfuata mama yake, anaenda kumwambia ukweli.
Kayoko Yanga.
Kayoko anajihatarisha maisha yake.
Kayoko Yanga.
Kweli mimi nakwambia.
Unamfuata nani?
Namfuata mama yake Kayoko.
Unaenda kumwambia nini sasa?
Naenda kumwambia ukweli, mwanao anakosea, ananunuliwa.
Awe fair.
Hayo sio maisha ya mpira. Mimi nakwambia uvumilivu na mwisho. Uvumilivu na mwisho.
Sasa
hachezeshi fair play.
Na msimu huu mnakosa ubingwa.
Wewe unaongea. Wewe unaongea. Wewe unaongea.
Anauliza.
Lolote linaweza kutokea. Bado mechi nyingi.
Zinabidi mfunge mpinzani.
Lolote linaweza kutokea. Mpinzani anaweza kafungwa na mtu mwingine.
Kama umeshindana na mpanda nini?
Wewe umezaliwa juzi bado hujakomaa. Hao ndio wanaovamia vamia mpira hawa.
Lakini kwa ujumla kiwango cha timu yako unakionaje tukizungumzia mpira?
Tumevunjwa nguvu na refari. Refari hayuko fair. Viongozi wa Simba waache ukimya. Bila kwambia sasa tusimame.
Lakini mtani anasema kwamba mngefunga mengi akakataa ndo mngelalamika mmefunga moja.
Tumefunga hatujafunga?
Ilikuwa offside.
Offside nani anasema offside?
Kwa mujibu wa maamuzi.
Nani anasema offside? Watu wote wameona.
Umeona marudio?
Kuna wachambuzi feki ndani ya nchi wanawajaza watu akili za uongo uongo. Mimi naomba tubadilike jamani.